Yes, nafikiri bado tupo sambamba zaidi na sasa ni sehemu ya 31 katika picha wanaita Super Spy sambamba na Mekidije mitamboni. Tunazidi kuwakilisha vema na tunazidi kuwapa raha burudani zaidi, uhondo kamili yani. Sasa hii hapa tena ni sehemu ya 31. Mitamboni sauti ya gharama, sauti ya Meki DJ. The real voice kama kawaida tunazidi kuwakilisha vema zaidi kama kawaida. Twende sambamba katika sehemu ya 31. Yeda ni mashine ya maana. Tuna Jovi Diallo, Jovi msanii kutokea ndani ya pale Arusha, Arachuga Mokobila. Ni maeneo pale Ola City, karibu kabisa na msikiti. Lakini pia anapatikana pale Morombo mji mpya. Bila kusahau kule Engo Sheratoni unapata huduma bomba zaidi na za uhakika pia. Yes, lakini pia bila kusahau ujamaa ni bonge la msanii, mtembele pale katika channel yake ya YouTube kwa ajili ya kujipatia all songs, nyimbo zake zote yani. Unapata nyimbo zake zote pale ndani ya channel yake ya YouTube. Andika neno Jovi Diallo kwa ajili ya kujipatia vilivyo bomba na vya uhakika pia. Tuna pesa Shirofu kutoka ndani ya pale Bujumbura Burundi na wengine wengi, Afande Ngumoni kutoka kule Katoro Geita. Tuna Dismas Masiris kutokea ndani ya pale Dodoma Nkihungu, karibu kabisa na kanisa la Roman Catholic pale, utapata huduma zake bomba na za uhakika pia. Twende sambamba katika sehemu inayofuata mbele zaidi, na sasa ni sehemu ya 31. Next Level Studios tunawakilisha, na sasa tuna studio yetu bomba zaidi pale ndani ya Kigamboni, maeneo ya mtaa Upendo pale, karibu kabisa na kwa jamaa mmoja anamuita Madenge, katika banda pale la kuonyesha mpira. Basi utakutana bango kubwa kabisa pale Full Respect Family Next Level Studio kwa chini pale utapata maelezo kamili. Twende sambamba baba, na sasa ni sehemu hii hapa 31, habari ya town kwa sasa. Tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanza zaidi. Sasa leo tunaanzia katika jengo hili hapa, na mabinti wawili wanamuita Nina pamoja na mwenzake.
丽娜，手帕。
Kuna issue moja walikuwa wanataka kuweza kuifanya. Sasa binti leo alikuwa amejiandaa vizuri, na kuna karatasi moja hii hapa ilikuwa na ujumbe mmoja wa maandishi fulani ya Kichina, na kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuweza kukifanya. Alright, sasa turudi ofisini huko.
了，
Mzee mzima bwana Superintendent akiwa sambamba na dokta pamoja na mzee mzima bwana Feng Yang walikuwa wameketi hapo ofisini, walikuwa wakijadili kuhusiana na habari kamili, kwa sababu kwa sasa issue ya upelelezi imekuwa ni ngumu sana na magaidi wanazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kusonga mbele.
都有带了一个连之下，部队
Na mbali na Wajapani pia kuna kikundi cha Wachina ambacho wameamua kuweza kuwa wahasi wakipambana kuyajali maslahi yao peke yao.
哎，
Na hicho kikundi kinaongozwa na mwanamama mmoja anamuita Raida.
哥，
Ni binti mmoja hatari, ndugu yangu, ametobolewaga macho katika vita huko.
军部的密电好。
Sasa huyu bibie sekretari, maana ndo anajua habari zote kuhusiana na taarifa mbalimbali za huko mtaani, akawa ameleta taarifa hapa.
断臂，
Anasema kwamba kuna tukio moja ambalo lilikwenda kufanyika katika siku ya leo, na mheshimiwa bwana,
还有，我在侦听对方回复的电，听到了那个讯号。
anasema mheshimiwa bwana Chai wanamuita Chekang atakwenda kudhibitiwa leo. Sasa ni lazima kwanza tutume majeshi kwa ajili ya kuweza kwenda kumlinda.
兵宿舍了。
Chaikang ni yule jamaa wanamuitaga Yokohama, ambao ndo yule jamaa mwenye mkono mmoja.
我刚出宿舍，
Kwa hiyo akawa ametoa hizi taarifa kwa sababu cha kwanza yeye ndo anajua taarifa zote kuhusiana na habari za huko mtaani,
国章，
负责军事计划和职责所在吗？
na ndio huwa anatoa taarifa zote kuhusiana na watu huko mtaani. Kwa hiyo sasa Chekang au mzee mzima bwana Yokohama huenda akawa katika hali mbaya.
保护完
哥，
Jamaa akatoka, anataka kutoka, binti akamwambia hapana, ni hatari sana.
好自己。
Ukienda kipekee pekee utaweza kujikuta umeingia mahali pabaya.
没办法。
Akamwambia usijali kuhusu mimi, najiamini sana na utendaji wangu wa kazi huwaga sijawahi kuzaliwa kutishika.
哎，那你要担心点。
Hata sasa mbona unaondoka hivyo? Jamaa akaondoka hivyo hivyo kibabe mzee. Sasa wakati hiyo katika upande wa pili, mzee mzima bwana Chaikang au Yokohama alikuwa akisonga mbele zaidi, mara ghafla anakutana wale mabinti sasa. Ama binti, kumbuka kuna ujumbe fulani ameushika hapo na ndani yake unasemekana kwamba una bomu kama taarifa za binti alizoweza kusema.
组长交代过，安全。
Binti akamuwahi jamaa. Ujamaa na mkono mmoja ni jeuri kinyama, katili la kutupa.
怎么穿成这样？
Akamwambia he, vipi za masiku?
我是来给你送信，
Anasema mheshimiwa, muda mrefu sana sijakukuona eti.
我真的是害怕极了。
Lakini pia kuna mambo ambayo yananisumbua.
空袭黑鹰岭，
Nilikuwa nahitaji kama ungeliweza kunisaidia ingelikuwa vizuri zaidi. Akamkumbatia.
那怕我在，
Anasema tafadhali, napita katika misukosuko sana mheshimiwa. Natamani kama ungelinisaidia.
我不是说过吗？
Akamwambia usijali.
杨王爷
Mimi nawe kuanzia muda mrefu sana tumejuana.
把这
Nitakusaidia. Ulisababisha mtoto wangu nikampenda kuliko kawaida kulingana na mambo ambayo ulikuwa ukiweza kunishauri.
你总是，可是你从来都没说过要明媒正娶我，
Jamaa kumbuka alishakwisha kuondokewa na mtoto pia.
舍不得你那小
Binti ambaye alikuwa akifanana naye kinyamani, walikuwa wakimuita Suzi.
着我的捷报。
Sasa wakati huo anazidi kuzungumza pale, kumbe binti kuna kitu ambacho anataka kuweza kufanya.
好吧，
Akawa anazama mfukoni mzee taratibu, akachomoa kitambaa fulani kina maandishi fulani. Anataka kuweka kwenye gari ya mheshimiwa. Kabla hajamaliza mzee mzima akakamatwa. Nani tena huyu? Superintendent kati ya timu. Binti akarudisha kile kitambaa mfukoni.
雷震，你想干什么？
Ndio. Mheshimiwa, naomba tafadhali niweze kufanya upelelezi katika gari yako kabla hujapata muda wa kuweza kuondoka,
万将军，在身份对不住了。
kwa sababu kuna hali hatari nimeweza kuihisi.
走，
Akamuita dokta pale ili waweze kulisearch ile gari. Jamaa mzee mzima bwana Feiyang yupo pembeni pale, ujamani machale machale, lakini mambo yake si haba, ni hatari.
对我人格的极大侮辱。
Akamwambia, je, umehisi ya kwamba sisi tunaweza kumfanyia kitu kibaya kiongozi?
要例行。
Akasema hapana. Kikubwa nataka nihakikishe nini kilichopo katika gari na nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika.
来吧，
Sasa nataka kuwasearch mabinti, lakini pia wanataka kulisearch gari kuangalia usalama zaidi ni asilimia ngapi.
好吧，万将军，那我可以例行公。
Hasa nafikiri tuliangalie kwanza gari lako kwa chini, ndipo tukupe kibali cha kuondoka. Jamaa akamkubalia kuingia kukagua. Katazama katika engo zote kuangalia kama kuna hali yote hatari ili aweze kumsaidia. Inaonekana gari lipo vizuri kabisa. Kakagua na kiti kabisa, usije ukakuta kiongozi kategewa bomu ikawa ni hatari nyingine tena.
你们三个人听好，
Hasa nafikiri lipo vizuri.
保护好万将军的安全。
Mambo yote yapo poa.
什么差池？
Tulikuwa tuna wasiwasi, hatimaye tumejihakikishia, tumejithibitishia, basi you may go. Waweza kwenda. Jamaa kapandishwa kwenye gari vovo kibabe kingangulalila. Twende, go. Kawasha gari moja kwa moja wanateleza. Haya.
程峰，来，
Alimuita Champo. Wakati kwa nyuma sasa kuna gari moja inakuja spidi ya ajabu mzee. Binti kakaa katikati ya barabara. Yeda, check hiyo gari inavyoteleza mzee. Aha. Binti anakuja kutahamaki hivi mzee, gari hii hapa.
来，抢慢！
Alimuita Chama. Yeda, alipewa mzee kibo cha ndede. Ha. Noma sana.
不要命了！
Wewe
这上阵地，压死人可不偿命。
unakaa barabarani kizembe nini? Uyapende maisha yako sio?
怎么开车？
Vipi, upo salama? Binti upo salama. Sasa superintendent akamfuata jamaa, vipi wewe?
这儿干什么？
Nini na wewe? Wewe nani? Kachomoa kitambulisho, ni superintendent. Kaona ni mkuu wake wa kazi, akashuka moja kwa moja haraka na upesi. Kakunjuka saluti.
我是机电
Samahani mheshimiwa.
给高炮营送发电机。
Imetokea ni bahati mbaya, gari ilikuwa imeweza kufeli breki kidogo.
发电机车，现在才走，
Kwa nini unakuwa mzembe? Unagonga raia?
无一师
Kaambia samahani mheshimiwa, naomba unisamehe.
修了一遍。
Kwani sikuweza kutarajia kama lingewahi kutokea jambo kama hilo. Nisamehe. Akaenda kukagua kwanza kwenye ile gari. Kukagua ndani, kuna wazee wazee huko walikuwa wamefungiwa fungiwa huko ndani. Kuna sehemu walikuwa wakielekea mabwana.
就这么几个老弱残兵。
Anasema inaonekana kama wewe ni mtekaji wa watu we. Akaambia hapana mheshimiwa. Ni watu wa kawaida tu.
有，
Sawa.
上车，护送到目的地。
Kwa hiyo basi unaweza kwenda.
你前面开大车，让弟兄一方小。
Haya, panda kwenye gari. Amsha popo. Mapema sana.
好，
Dokta akawa anazidi kutazama binti kapigwa kitu inauma.
伤着筋骨。
Aha, ana wasiwasi labda huenda ameumia, amedhurika popote pale.
老许，上车。
Basi
快上堂，听到没？
上车。
kafunga vizuri jamaa, karudi kwenye gari, kaondoka. Binti yupo pale chini. Kakoswakoswa ndugu yangu na gari hiyo. Hiyo truck kubwa kinyama sasa. Wakazidi kusonga mbele zaidi mzee.
二，上车。
你们先走，我一会儿就追过去。
好嘞。
Basi wale majamaa wakawa wameondoka na ile gari moja kwa moja.
没事。
Superintendent akabaki pale na binti. Akamwambia vipi, unajisikiaje? Binti kimya. Kamfuata Jolina,
一会儿悄悄的在他身上
kamnongoneza kitu, akamwambia tafadhali, nataka kuweza kuwa makini sana binti,
有没有什么凶器？自己注意安全。
na uwe makini pia. Jamaa waga anamkubaliki sana Jolina, lakini Jolina ndo hivyo, mambo yake ndo hivyo alivyo.
丽娜，
Jolina.
你们车被侦办组临时征用了。
Jamaa akaenda kaonyesha kitambulisho kwa gari moja katika kitororo fulani hivi cha makoplo fulani, wakampatia pikipiki moja kwa moja. Jamaa akasepa, anataka kuweza kufuatilia ile gari. Ile gari amehisi kuna kitu, haiwezekani wale wazee wakakaa kule nyuma kama mateka.
丽娜，
Nina,
他刚才跟你说什么了？
vipi? Umeambiwaje na huyu jamaa?
他刚才跟我说，
Ameniambia kwamba niwe makini. Sasa sijajua amemaanisha nini, sijui nini alichomaanisha.
气。
Binti akahisi labda kuna kitu.
那你搜吧。
Basi hamna shida. Vipi, ile barua niliyokupa iko wapi?
没事儿，你搜了才能。
Eh? Labda huenda ndo ameiona, labda akakwambia uwe makini. Hem, ni search kwanza. Kamsearch, kukagua kila si kitu, hakuna.
没有吧？
Unaona ya kwangu umeiona? Akamwambia ya kwako je iko wapi?
刚才人跟我说，
Hem, nionyeshe ya kwako, ya kwako iko wapi? Binti akamsearch sharp, kumgusa hakuna kitu. Ha. Binti akakumbuka dakika chache zilizopita, wakati anakwenda kudondoka pale chini, alikuja mzee mzima bwana Fei Yang. Fei Yang sasa ni muni kinyama. Wakati amsaidia binti akamwambia vipi? Wakati anamsaidia akamsearch. Alipomsearch akakuta hana kitu. Alipomsearch binti wa pili akakuta kuna kitu kizito kizito hapo. Sasa akaingiza mkono mfukoni sharp, akamwibia, akijua labda ni ujumbe wa kawaida. Sasa binti akawa ameshakwisha gundua, akamjua kabisa Fei Yang ndiye aliweza kumuibia. Sasa wakati hizi truck zinazidi kusonga mbele zaidi, wanazidi kusogea mbele zaidi, wakati huo Fei Yang pamoja na Doctor nao wanakuja nyuma bereta bereta. Cha kushangaza mzee mzima wa Superintendent naye nyuma huyo hapa. Aha, wanafuata moto mzee. Wanafuata moto moto bati bati. Namna gani? Jamaa nakumbuka jinsi hali nzima ilivyotokea, jinsi binti alivyokoswa kufa. Kumbuka na mzee mzima huwa anamkubaliki sana binti yule. Anampenda kinyama.
哎，老许，变了，
Wala vipi sasa wewe? Doctor yupo serious kinyama.
凭什么指怀
Una shida gani wewe, mbona unapiga piga kelele njiani huko?
才最大？
Eh?
放心，在我这儿，
Akamwambia huwezi amini eti. Yaani leo nimefanya tukio moja zuri sana. Nimemsearch bibi Jolina eti.
朱丽娜身上
Nimemsearch Jolina?
你说
Akamwambia ndio, walikuwa wamekaa kindezi ndezi, nikamsearch, kuna ujumbe mmoja nimepata. Yawezekana ikawa ni barua.
哪儿呢？
Akamwambia barua, labda huenda kuta ni barua yangu eti nilikuwa niletewe.
朱丽娜身上
Anasema kichame msoti Jolina eti.
谁身上？
Kamuibia Jolina. Sasa akasearch akakuta kale kafurushi. Kaanza kubishana nacho. Haka hapa kabarua, yawezekana ikawa ni barua. Ile imemponyoka tu hivi mzee, libom likalipuka. Mungu wangu. Bom. Ah. Superintendent akashangaa. Kumbe mabinti walikuwa wanamiliki bomu.
高效能炸弹，
Sasa
间谍专用。
jamaa amebaki mdomo wazi tu. Inamaanisha kwamba tulikuwa tunakufa kizembezembe hivi.
乔曼身上摸出来的。
Kaambia ndio maana siku nyingine nakwambiaga kuwa makini sana. Kuwa makini.
不是不是，这是从朱丽娜
Haiwezekani. Ili bomu lilikuwa mikononi mwa Jolina.
间谍，证据确凿。
Inamaanisha kwamba Jolina ni terroristi. Ah.
马上去侦。
Jamaa anasema kwamba huenda mabinti wakawa ni watu wabaya. Kwa hiyo ni lazima tujue namna gani ya kuweza kuwafuatilia zaidi. Yawezekana mzee mzima kwenye gari yake kwa kuna hatari. Sasa jamaa anazidi kusonga mbele, mara anasikia msaada, msaada jamani, msaada. Ah, msaada.
将军，
Jamani, hatari, hatari. Boom. Ah. Haya mabomu yametegwa saa ngapi?
还愣着干什么？
Tufate moto.
八点数。
Yawezekana mheshimiwa kwa katika hatari. Jamaa kapanda kwenye kitororo mzee. Kakakanyagia bereta bereta. Yeda. Kwamba mwanaharamu unaonaga?
这到底从谁？
Unaona sasa bomu lingelitulipukia ingekwaje? Mheshimiwa sikujua eti. Ukujua? Mjinga wewe, unasababisha mimi nije nife. Kwenda panda kwenye pikipiki utende. Kwenda huko. Jamaa Maana laumu kinyama ni. Basi akaingia kwenye pikipiki moja kwa moja wanasepa. Huku wakati jamaa mzee mzima ameshangaa kuweza kuona makoplo watatu wanakufa mbele yake akiwa anaona. Bomu ni nani ametega katika tororo hiyo haifahamiki. Wamelipuka mzee. Ala. Aha. Noma tena noma sana. Wakati basi Jolina akiwa sambamba na Nina wanarudi nyumbani majira fulani ya usiku. Mabinti hao ni wawili wanapendana sana. Binti alikuwa amedhurika kidogo kulingana na jinsi alivyokuwa amegongwa na ile gari.
乔曼，怀疑你。
Alimuita, vipi unajisikiaje? Akamwambia nipo poa tu kidogo.
这是
Angalau kidogo hali inaenda vizuri.
一会儿悄悄
Anakumbuka maneno ya mwisho jamaa alimwambia kwamba unahitajika kuwa makini. Wakati wote unahitajika kuwa makini. Sasa hajaelewa umakini unahitajika ni umakini wa aina gani bado.
说雷震，
雷震。
Basi binti akawa anawaza zaidi umakini unaohitajika ni umakini wa aina gani. Anakumbuka mara ya mwisho Mheshimiwa Bwana Superintendent alikuwepo sambamba na kiongozi huyu na walikuwa wakiweza kuzungumza, na huenda kuwa huyu jamaa huwa si mtu mzuri sana, na kama sio mtu mzuri basi atakuwa anafanya kazi zake katika hali ya kimataifa zaidi, yani anajikubali kinyama.
しかしてこれは恋の奇跡。ありえない。
Basi
絶対に思い出せない。
bibie wanamuita Nina au Chamao akawa ameshakwisha kuelewa nini ambacho kinaendelea. Sasa Kibonge amekuja usiku anataka kulala. Yaani nyinyi mnachelewa kuja nyumbani mpaka sasa hamjaja.
我跟你们说，
Mimi nasikia usingizi kinyama nyama. Bora tu mimi nikalale zangu. Katupa kofia yake pale, kaenda akajitupa kitandani. Limechoka kibonge la watu.
就睡觉，赶紧
Kaambia hatutaki kelele sasa hivi hapa. Naomba utoke nje. Sitaki, mimi nataka kulala bwana. Shama akamfuata.
来，
Nimesema toka nje.
快起，
Toka nje kwenda kanawe uso. Usingizi kukate. Toka. Jamani niacheni bana nikalale. Niacheni nikalale bwana. Akamtoa nje mbereta bereta. Jinga kwenda huko nje. Kuna issue tunajadili. Kamfungia nje. Kibonge kanasikia usingizi kinyama. Basi bibie akarudi pale kukutana na Jolina.
丽娜，你真的是被一闷记忆错位了。
Kamuita Jolina. Nafikiri kwamba usi wakati wa kuwaza sana.
我真正爱的人
Usiwaze sana juu ya hili swala.
不是万成风。
Nafikiri mambo yote yatakwenda kuwa bomba zaidi muda si mrefu.
我们俩认识已经很多年了。
Na kulithibitisha hilo, hakika na kueleza
我上国有一天，他来到了我舅舅家。
hakuna shida yoyote ambayo itaweza kutokea. Kibonge cha watu kinapiga miayo huku nje, kinasikia usingizi kinyama. Akaamua kuweza kukaa pale pale chini moja kwa moja kuweza kudondosha usingizi. Basi wakati huo katika upande wa pili gari ya kiongozi ilikuwa ikizidi kusonga mbele. Mzee mzima bwana Superintendent naye anaunga huko huko mzee. Anamfuatilia kiongozi huyu. Wanamuita Chaikang au ukipenda muite Yokohama. Anazidi kusonga mbele jamaa anakuja ntororo yake moto mereta mzee. Yeda hapo sasa. Piga breki za kutosha. Yap. Aha. Kaizuia gari akaitanga kwa mbele namna hiyo. Aha. Chaikang anashuka.
万将军，你没事吧？
Kuna shida gani?
惊动雷组长大驾，不好意思。
Anasema yawezekana kuna habari mpya unataka kuweza kuniletea.
哎，
Ndio maana mkutu mkutu wa speed speed namna hii.
这些都是日本人虚晃一枪的目的。
Mnieleze nini ambacho nataka kunieleza?
不，
Kuna taarifa mpya?
这次我想到他们前面去了。
Kwa sababu yawezekana ukawa umenijia kwa kasi namna hii kama hauna taarifa mpya.
不是，
万将军，我也想跟你打个赌，再去一个连，
Anasema ndio mheshimiwa. Nafikiri kukukuta wewe ukiwa salama ni moja kati ya jambo zuri sana ambalo nimelipenda pia.
护盘绝对不会去送死的。
Na naamini ya kwamba utakuwa salama zaidi na zaidi.
你怎么总
Akamwambia maana yake ni nini?
威风啊？
想想，
Unataka kuniambia nini?
短短的20分钟之内，
Anasema kwamba nilikuwa nimehisi ya kwamba labda huenda umedhurika baada ya kuweza kusikia mlipuko mkubwa wa bomu.
不然吗？
Nikahisi labda utakuwa umeweza kudhurika.
那是毫发无损，
Mimi nipo salama kabisa.
太小儿科了。
Nipo salama.
万将军，
Lakini mheshimiwa,
你能告诉我，
hakikisha unakuwa makini kwa sababu maisha yako yapo hatarini.
一车队
Kuna watu wabaya ambao wanataka kuweza kudondosha.
哈哈，
Jamaa alimcheka sana.
情报处怀疑
Akamwambia mimi siogopi bwana.
有人可能下手，
Siogopi na wala sioni hatari yoyote, maana sijui kama kuna mtu yote anaweza kunidhuru kwa jambo lolote lile.
查一遍，确保万无一失。
情报处又知道了。
Jamaa kaleta taarifa kuweza kumjuza hii habari, kwa sababu hii habari kidogo inasikitisha. Kiongozi anamfuatilia lakini jamaa hataki msaada wowote. Basi kaamua kuwasha tororo yake moja kwa moja, kaamua kuweza kuteleza. Kafikisha ujumbe.
这小子又猜中了。
Sasa wakati ameondoka tu hivi, zinaingia ndinga zile truck ambazo alipishana nazo majira ya mchana. Kashuka kikosi kazi mzee.
是吧？
Wanamkubali kinyama ukiongozi wao mkono mmoja.
你警卫排，我组增援雷组长、参谋长，你呢？
Langra huyu.
保护探长要紧。是，是的。
哎，
Wakati huo jamaa mzee mzima bwana Fei Yang pamoja na dokta wanazidi kusonga mbele na wanabishana tuko barabarani.
你不，
要他了，这样的，我现在能开。
Baada ya kukoswa na bomu wanabishana kinyama.
你废话！我要是能坐得住，我至于开口骂人吗？
不是，许科长，你也是死，干嘛又打又骂的呢？
你活该！谁让你不当场拆穿朱丽娜的？你揣个炸弹当宝贝了你？那是金疙瘩呀！
我哪知道那里是嘛？
我真不知道你是财迷还是色鬼。
Wanazidi kusonga mbele, wamesahau hata kazi waliotumwa.
哎，你，
Piga kelele njiani vibaya sana.
你妈！
Fei Yang mwenyewe ni mtata kinyama.
哎，你干嘛呀？哎，哎，
Okay basi safari ilikuwa ikizidi kusonga mbele zaidi. Sasa katika upande wa pili, yule dogo baada ya kuweza kutoka mchana ule, kuna mtu mmoja alikuwa anakuja kukutana naye hapa, na alikuwa sio mwingine bali ni binti anamuita Raida. Binti ni balaa mzee. Alikuja kukutana naye. Ubinti kumbuka anatoka katika kambi ya Wajapani, na ujamaa anafanya kazi katika kambi ya Wachina, lakini ni Mjapani halisi kabisa, na anataka kuweza kuwadondosha kisirisiri.
我是工兵营长贾
Sasa alikuja kupokea maelezo kutoka kwa Bibi Raida ya kwamba anahitajika kuweza kwenda kutega bomu katikati ya kambi ya Kichina,
副参谋。由于前面有日本间谍埋下的地雷，所以你们要改道。
na pia ataongezewa kikosi kazi, nguvu kazi, ambao watakuwa ni mabinti kama wanne hivi ambao
需要多久？
一个是
watakwenda na kuongozana naye moja kwa moja kuweza kuelekea katika kambi ya Wachina kwa ajili ya kuweza kwenda kuwataki kisirisiri.
姐，其他路可以到达石村。
Jamaa anasema kwamba kidogo ningesanukiwa leo.
带你们
Sasa ingekuwaje kama ningegundulika?
找到一条在地图上都。
Akamwambia naamini ya kwamba kama umeshindwa kugundulika katika siku ya leo, hawatakawa kukamata tena. Sasa hapa ni lazima kwanza uweze kukaguliwa kabla hujaweza kusonga mbele zaidi. Jamaa akakubali kupokea oda na moja kwa moja wanaianza safari kwa ajili ya kuweza kuwapeleka wale mabinti katika kambi ya Wachina ili wakafanye kazi zao kule. Sasa majamaa wanazidi kusonga mbele, wanatafuta njia, hawajui ni wapi pa kuelekea. Wakakutana na njia panda, ndugu yangu.
大车队的，
Sasa Mungu wangu, tunaenda wapi?
你看，哎，
Ni wapi tunaenda? Wamefika sehemu kuna njia panda, hawajui sasa ni wapi pa kuelekea. Wakashuka kwa ajili ya kuweza kuangalia ni wapi pa kuelekea.
坏了，他们好像改道了，
Mungu wangu, sasa tutaenda wapi? Sasa dokta akakagua kwa chini pale, akaona kuna nyayo kama kuna mtu alikuwa akiweza kutembea hapa.
来说，真是初中们来过，
Anasema nafikiri huku huku kusehemu kulikwenda viatu, huku ndo njia ilipo. Unaona kiatu hichi, nyayo ya kwanza hii hapa inaelekea na barabara hii.
但是你看两个
Kwa hiyo inabidi tuweze kufuata barabara, tutajua tu mwisho ni wapi.
女人的步伐，穿着男鞋的女人除了狐狸们还有谁啊？
Jamaa akaona ni bora iwe hivyo, akakubaliana na matokeo, wafuate njia hiyo hiyo ambayo
啊，
往那边跑了。
inaonekana ina unyayo wa mtu kwamba alikuwa akiweza kuelekea kule. Sasa sijui kama watafika au sijui kama watafanikiwa kuweza kuwakamata au majamaa, bado ifahamiki. Bali ni kusini kuambia kwamba hiyo ni sehemu ya 31 katika picha wanaita Super Spy kutoka ndani ya Next Level Studios, sambamba na Make DJ mitamboni. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Haifahamiki kama watakwenda kuwakamata au watakwenda kuwaona, bado ni kizaazaa na kimbembe. Mtunde sambamba katika sehemu inayofuata tukajue ni yapi anakwenda kujiri.
Mambo gani yanakwenda kutokea zaidi. Make DJ mitamboni. Ciao.